Mimi nilikuja nikauliza mtu mmoja, nataka uniambie ubaya wa Gachagua ni nini? Mtu alikuja akaniambia ati Gachagua ati siasa zake za ukabila. Nataka nikuulize, mimi na wewe saa hii tumeshirikiana, tukanunua, tumeshirikiana tukaweka biashara. Biashara kama ni ya nguo ama hoteli.
Ya kweli.
Venye tumeweka hiyo hoteli, mimi na wewe. Na mimi huku chini kwa mgongo yangu niko na sister yangu. Pengine ako Amerika, ako Australia. Nimemwambia, ni aje sister, nataka unisaidie pesa kidogo, kuna rafiki yangu tunataka tuweke biashara.
Yes.
Sasa nataka nikuulize, after hii biashara imeanza kuzaa matunda, imepanuka, tunahitaji sasa pia sisi tukue na directors, tukue na chief of staffs.
Yes.
Nataka nikuulize, tutaenda watu wa nje ndio tutapea hii kazi ama tutaenda watu wenye wako surrounding na sisi ndio tukuje pia sisi tuwapee ruzuku sababu walitusaidia our hard times. Sasa saa hii kuna mahali tumefika, si hawa watu wenye wako karibu na sisi.
Wale ambao walisimama na nyinyi wakati wa shida ndio wana iwapo, ingawaje pia inategemea ni biashara gani, eh?
Yes. So mimi yes.
Maanake kama hii mambo ya uongozi ukichukua kama biashara tena inakuwa mambo mengine tofauti.
So pointi yangu hapa kwa uongozi, unajua wakati Gachagua na Rais William Ruto walikuwa wanatafuta uongozi, unajua Gachagua kuna watu walikuwa nao mgongo kwa mgongo yake.
Yeah, kweli. Yeah.
Tuanze na bibi yake Dorcas, unaona? Na hawa watu walimsupport kwa hali na mali, kipesa, mawaidha, time.
Yeah.
So ni vibaya sana wakati sasa tumefika pale kwa meza, tumeshika swara, tunataka kugawana nyama, wale competitor, wale maadui wenye walikuwa wananipinga wananiambia, wewe na Ruto hamwendi mahali. Ndio sasa leo hii wewe unataka kupanga wapatie kazi.
Okay.
Yes. Na mimi kuna wale my diehard wenye tulisimama nao kwa shida na raha. Sasa wale ndiye nafaa tuwapee token sababu walitoa pesa zao, wali time yao, wale ndio watu inafaa tusimame nao.
Lakini unajua hii siasa saa zingine haikui hivi unavyoiona, maanake unapata sasa kama kuna kauli zingine ambazo zinasemekana kuwa Junet Mohamed ni kama alikuwa anapewa pesa zile za kulipa agents na yeye hakuweza kuwalipa.
Yes. Yes.
Na ukiangalia kwa mtazamo mwingine, kuna uwezekano labda si ati hakuwa anataka kuwalipa, ni vile tu labda alikuwa amezungumza nao wengine afanye vile ndio aweze kugawiwa serikali anavyogawiwa sasa hivi. So inaweza kuwa yeye pia alikuwa part of the team.
Yes.
Yeah. Lakini sasa unajua kama electorate hawezi kuona vile.
So hiyo pia kuna uwezekano.
Yeah.
Unajua kwa siasa every minute ni kitu kubwa sana kwa mwanasiasa ama kwa siasa.
Yes.
Saa hii unaona Sifuna sa amekuja juzi, unaona amechange wave mara moja.
I'm change wave, I'm change conversation.
So kwa kila minute kwa mwanasiasa ama kwa siasa ya nchi yoyote huwa ni muhimu sana. So nataka nikwambie hivi, Rigathi Gachagua, mimi sioni kama okay, mimi watu wenye wanampaka hii mambo ya ukabila, mimi sikubaliani nao.
Yes. Vipi?
Sababu Rigathi Gachagua lazima angetunuku wale watu walitembea nao. Sababu nataka nikuulize, sisi wote tunaona Farouk
Farouk Kibet.
kwa katiba ya Kenya, hiyo nafasi ya Farouk iko wapi?
Hata nashangaa sana, unajua nani powerful mpaka msaidizi wa rais anaingia kwa mkutano anaenda anatoa hotuba. Unajua haijafanyika.
Mpaka amezoea. Hata mimi nalaumu viongozi wetu wa Western. Juzi Farouk ameongea vibaya sana akiwa Western. Anasema ati Waluhya nyinyi ni wajinga sana, mnachangia Edwin Sifuna pesa aende asumbue President William Ruto.
Anasema vipi?
Na viongozi wale wanajiita sisi tuwafate na jamii ya Mulembe wanapiga makofi, wanaona sasa Farouk anaongea kitu ya maana sana na wanampigia makofi. So Ruto watu wake wote wenye diehard wake wote amewapea ruzuku. Angalia CS wa Interior Bwana Murkomen. Amepangwa mahali. Angalia watu wengi sana kwa hii serikali ni wale watu wenye wamehustle na Dr. William Ruto, lakini after ameingia madarakani amewapea ruzuku. So hata Rigathi Gachagua pia kuna watu wake wenye unajua hata wewe vyenye tuko hapa hivi, wewe vyenye umekaa hivi kwa mic, huwezi fanya kila kitu.
Yes. Yeah.
Ndio maana uko na director of communication hapa, ndio
Yeah. Kuna technician mwingine huko fanya mambo mtandao.
yes. Yes.
Sio tufanya kila kitu mwenyewe.
Sasa wewe unataka uniambie saa hii ukienda pale BBC, uende CNN, utaenda waacha hao? Ukienda CNN, uende BBC.
Naona sasa, naona unakuelekea unataka kunikosanisha na watu wangu sana zangu.
Swali tu sasa, wewe vaa ile viatu, utaenda waacha hao sababu wewe umeingia mafutani.
Nakuelewa lakini nakuelewa.
Nakuelewa
Sasa ndio Rigathi Gachagua aliona hapana, this is my people wenye wamesimama na sisi, wacha pia mimi niwapange mahali pia hawa wakulie kwa meza, sababu walikuwa wanateseka tukitafuta hiyo uongozi.
Okay.
Eh? Yes.
Kwa hivyo ndio maanake aliweza kukasirika sana pale, akiona ni kama labda hii ambayo tulikuwa tumeweza kuitafuta kwa uchungu sana ni kama inaenda.
Yes. Tuliona William Ruto alikuwa ameanza kupanga watu wengine wenye si, na sasa mimi nikajiuliza, hata mimi ningekuwa Rigathi Gachagua, wale watu mbona sahi William Ruto ndiye analeta hawa watu wakati anatafuta kura, hawa watu walikuwa wapi? Mbona hakuwaendea?
Okay.
Yes. Mbona hakuendea? Alinikujia mimi. Why after amepata, mbona sasa ndiye anaona watu ni wa maana?